Ni katika hafla ya kuwapa msaada waathiriwa wa mafuriko katika kaunti ya Narok. Shirika la L-SQUARE likifika eneo hili ili kuzifaa familia zaidi ya 1,000 zilizoathirika na mafuriko yaliyosababishwa na mvua kubwa katika maeneo tofauti nchini.
Again. Simupigie makofi.
Mkurugenzi wa shirika hilo la L-SQUARE Anthony Njoroge akisema shirika lake limelazimika kuingilia kati kwa kuwa watu wengi wanateseka kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa. Shirika hilo limetoa msaada wa chakula, blanketi, taulo za hedhi na vifaa vingine vya kimsingi.
And today we came because we wanted to help the families of people who have been affected by the floods, which has done a lot of damage in this area. And we are going to three villages, three areas. We are here in Majimoto. After this, we'll go to Nduka, and then later we'll go to Narosura. Today we are giving out 11 tons of food. We came with 50 bales of sanitary towels and other things, blankets, just to bless these people.
Naibu kamishna wa kaunti ya Narok Kusini Felix Kisalu naye akisema kaunti ya Narok imepokea mvua nyingi kupitia kiasi, hali ambayo imesababisha watu kupoteza maisha yao huku wengine wakipoteza mali ya thamani isiyokadirika.
In the last 3 months, Narok South has witnessed above average rainfall. We've had 12 incidences of mudslides and around 2,800 families have been affected by floods. Today we are giving food to part of the affected areas. That includes Ngoswani, Majimoto, Nduka, Narosura and Olenguruone. A total of 10 people have lost their lives in this sub-county. A lot of farmers have lost their farmlands and livestock, and we are calling upon all well-wishers, organizations of goodwill to come over and assist the government efforts in managing the effects of floods.
Mama Parako Enololoso, mmoja walionufaika na msaada huo, akisema boma lake lilifurika kutokana na mvua kubwa iliyoharibu mali yake. Ameshukuru shirika la L-SQUARE kwa kuwasaidia kuanza maisha yao upya.
Arudisha leo Mungu asanti pamoja na nyinyi. Nashukuru sana nyinyi kwa chakula imeletea siku ya leo sisi. Imerudisha asanti. Imenyesha maji imesumbua sisi, imechukua daraja, imehamia kwa nyumba watu wachache, lakini imeshukuru Mungu.
Immaculate Karimi, Undugu TV.